Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, wakati Juma Lokole na Baba Levo wakiendelea kubishana kuhusiana na ukweli kuhusu ndoa ya Paula bana, maana Juma Lokole anadai Paula kaolewa na Mnigeria na nini na nini, wakati Baba Levo anadai Paula hajaolewa bali ni tangazo na ni kipindi cha TV ambacho kitaanza kuruka hivi karibuni, na ametoa mpaka maelezo akidai wakiendelea kulazimisha hiyo kiki atatoa mpaka kipindi kitaitwaje mpaka na channel itakayorushwa na kingamuzi gani, ili tu kuwazalilisha. Sasa mimi imebidi ni dig deep niweze kujua ni nini ambacho kinaendelea exactly, na za ndani kabisa ambazo mie nimezipata ni kwamba Paula yupo karibu sana, yani yupo kwenye mapenzi na jamaa ambaye anaitwa Hassan Ali Maranda. Kweli kama mlivyosikia mwanzo, Hassan Ali Maranda ndiye jamaa ambaye yupo na Paula, japokuwa bado haijajulikana kama kweli walichokifanya kilikuwa ni ndoa ama kulikuwa na issue ambayo wanaifanya, kwa sababu kila kitu kimeonekana kuwa staged hivi. Yawezekana jamaa huyu Hassan ana issue anataka kufanya, na ndio maana akamtumia Paula ambaye pia ni mpenzi wake. Lakini pia kwa ufupi tu, huyu Hassani ni jamaa ambaye anajihusisha na biashara ya madini, ni mchimbaji, na kabla ya kuwa mchimbaji jamaa alifanya kazi huko Dubai Uarabuni, na alifanya kazi haswa zile za kubeba makago, kufanya kudeki, najua Waarabu kazi zao. Sasa baadaye aliona kule maisha magumu na akarejea Bongo, lakini pia akajiingiza kwenye madini, na kwa bahati nzuri wakati wa kuchimba miezi kama mitatu hapo nyuma akawa ametusua mapene. Yes, unajua hela ya kupata ghafla ghafla, akachanganyikiwa hivi kozi alipata dola 70,000 za Kimarekani, dola 70,000. Sasa unaweza ukakalculate mwenyewe ukaniambia dola 70,000 ni sawa na kiasi gani. Sasa baada ya kuzipata akazama DM kwa Paula, na kipindi hiko sasa ndo Kajala katoka kuachana na Harmonize hivi. So design fulani kama walikuwa kwenye depression fulani hivi. Sasa Paula kuona vile akaitumia ile chance na jamaa mipesa inamuasha, akawachukua Paula na mama yake akawapeleka Dubai. Sasa niwaambie tu jamaa alizamini bata lote la Dubai la Paula na mama yake mlilokuwa mkiliona wanalikula. Sasa hizo stori za Juma Lokole, maana kwamba eti alienda kutafuta uwea stress huko na nini na nini, ni staged tu ili kuifanya hii story iwe na mvuto, lakini ukweli ni kwamba wapo na hicho kijamaa ambacho kinaonekana hata kwa umri ukikitazama bado kiyanki yanki fulani hivi, na kimepata pesa pasipo kutarajia, so kimevurugwa na kinataka kuzispend kikiwa na Paula. Na wala jamaa sio Mnigeria kama ambavyo mmeaminishwa na Juma Lokole, na sio Mwarabu kama ambavyo tulifikiria. Hizo ni filter tu ambazo zimetokea na zikamfanya aonekane design fulani kama shombe fulani, na hayo mavazi aliyovalia ndio yakawavuruga, lakini jamaa ni mbongo pure na ni mchimbaji. Hizo ndizo za ndani nilizozipata, na naendelea kudig deep. Nitakapojua mengine nitarejea pia kukujuza. Sasa ili uwe wa kwanza kuyajua, utatakiwa tu kubaki hapa na mimi, subscribe, like, comment, usiache pia kushare. Tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini, lakini pia nakwambia tu bye bye.